Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa moja ya interview. Masuala ya Yanga haya, na unayeona mbele yako sio mpishi, lakini pia ni katika masuala tu ya ubunifu. Wanamuita Mbogo MC, ni msanii ambaye amekuja yeye akaona hapana, mimi ngoja engo yangu nikimbilie kwa klabu yake. Akasema klabu yangu mimi ya Yanga ambayo hivi sasa inafanya vizuri sana kimataifa, lakini pia na ndani hapa, akabidi aipe fursa timu yake kwa kuitungia wimbo wa namba 6, na umeshaonaona huko mitandaoni ukiwa wimbo huo unafanya vizuri sana. Bwana MC, mambo vipi?
Safi kaka, kwema.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu.
Tumeona wasanii wengine ambao wameziimbia sana hizi timu. Kwa mfano Simba Sports Club yuko pale Tundaman, Diamond Platnumz, lakini ukija hapa Yanga Afrika wako wasanii wengine ambao pia unawajua kina Mario.
Yeah.
Umeona bwana. Hivi ni kwa nini nyinyi huwa mna, yani kwa nini mmeamua mzimbie hizi timu? Unafikiri kwamba mmeona kuna fursa gani na sio kuimba kama ambavyo tumezoea kuona watu wengine wakiimba? Karibu.
Kwa kipindi yes, kwa majina naitwa Mbogo MC.
Kwanza majina, jina la usanii hilo, jina lako?
Yeah, hiyo jina la usanii Mbogo MC. Jina langu mwenyewe naitwa Musha Othman.
Okay.
Yeah. Kwa mujibu wa swali ulioniuliza ni kwamba anaweza kusema tu kwa mpira wetu ama ligi yetu imekuwa sana kwa kiwango kikubwa sana, kiasi kwamba sasa hivi mambo ya mpira yanazungumziwa sana mitandaoni kuliko msanii anapoachia nyimbo yake. Hii pia imewafanya wasanii sasa kutafuta attention ya kazi zao, wakimbilie huku kwenye mambo ya mipira ili kujiboost na wao ama na kuisupport team.
Ndio.
Yeah, hicho ndo kikubwa.
Ukuogopa labda ushindani uliokuwepo katika game hii
Kwa udogo ya kwa upande wetu sisi wa Yanga ushindani upo, ingawaje wasanii wote wazuri wamekuja upande wa Yanga, Young Africans.
kwa upande wenu nyinyi wa Yanga?
Kwa utajiri wa usanii wote upo Young Africans.
Yanga.
Kule kwingine kumedorora kidogo. Kwa huku ndo kwenye mafuta, huku ndo kwenye mafanikio, huku ndiko kwenye raha, starehe zote zipo Young Africans. Ndio maana unakuta wasanii wote wanakimbilia huko.
Sawa, mtazamaji, ili ajue nani tunazungumza naye, hebu unaweza ukatupatia kionjo kidogo ili ajue kwamba da tunaye hapa MC Mbogo, Mbogo MC.
Yeah.
Kionjo kidogo bwana.
Asa. Kwanza ni fundi wa boli, kupora na kunyang'anya, hata umpe gololi, anapiga danadana. Huyu sasa pweza, popote anafika, dimba na limeza, asisti uhakika, namba 6. Huyu bwana nusu De Bruyne, nusu Iniesta. Mpira naweka nyavuni, kanzo na kuvesha, hajawahi kosa penati, kwake mishuti, anapiga miguu yote, mabomu bunduki, namba 6 unamjua. Yeah.
Bwana, huo wimbo wako unaonekana ni wimbo mzuri sana. Pengine labda wakina ALLY Kamwe, afisa habari, President Engineer Hersi Said amepata nafasi ya kusikia, labda kuna sehemu umeambiwa bwana hawa huu wimbo wameusikia.
Yeah. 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 Afisa habari ALLY Kamwe ni moja ya viongozi ambao wanasupport sana vijana, wanasupport sana mziki, wanasupport sana mtu mwenye talent. Wimbo wangu ameuposti mara kadhaa, ya ameonyesha kusupport mara kadhaa, kile nilichokifanya amekipenda, na ni kweli tupo kwenye promotion ya namba 6, na kupitia kauli yake mwenyewe, wacha tuamini sisi wananchi kwamba hiyo namba unayokuja hiyo, huyo mtu huyo sio mtu wa kawaida, nusu De Bruyne nusu Iniesta.
Okay. Hiyo ameposti kwenye kurasa wake Instagram. Yeye mwenyewe pia ALLY Kamwe amekwambia nini baada ya kuuona wimbo wako?
Bado hatujakaa chini tukazungumza kwa ukubwa kwa sababu yuko busy busy sana, si unajua mambo ya thank you, mambo ya kuratibu matukio tofauti tofauti, sajili. Kwa hiyo bado hatujazungumza vizuri, nafikiri mpaka wiki ya mwananchi tutapata muda zaidi wa kuzungumza naye.
Unafikiri kwa nini umewaza namba 6 ukatunga wimbo namba 6 na sio namba zingine?
Yeah. Unajua viongozi wetu wa Young Africans wanafanya mambo makubwa sana, hususan Engineer Hersi, kwamba tupo kwenye kipindi ambacho tumefanikiwa sana msimu uliopita. Sasa ili kuendeleza yale mafanikio msimu unaofuata, lazima tusajili wachezaji wenye viwango vya kimataifa. Hatuokoti okoti, tunachukua wachezaji wenye viwango vya kimataifa. Miongoni mwa wachezaji wenye viwango vya kimataifa ni huyu namba 6.
Ndio.
Sasa kwenye kuboresha ukubwa wa huyu namba 6 lazima tuseme kile alichokuwa nacho kwamba sio mtu wa kawaida.
Sawa sawa.
Naam.
Na umetunga hiyo namba 6.
Yeah.
Umeutungia hiyo namba 6. Pengine ikitokea akatambulishwa namba 6 ukamuona, umewaza nini baada ya kumuona mchezaji namba 6?
Yeah.
Utafanya nini ukishamuona ametambulishwa?
Moja kati ya vitu ambavyo vinanijia akilini kwenye ndoto yangu kumfikiria huyu namba 6 ambaye nimeaminishwa na kiongozi wangu na nikaamini. Je, hivi vilivyomo vimo? Mimi nafikiri wananchi wawe na imani na uongozi wetu, na nafikiri tupo kwenye furaha na tupo kwenye uaminifu mkubwa, na tuna imani viongozi wetu wanaweza kutusaidia, wanaweza kutufikisha sehemu nzuri. Wanaopata shida ni wale wa upande wa pili, watani zetu.
Ndio.
Ndio wanafikiria huyu namba 6 ni mtu wa namna gani?
Simba Sports.
Mbona Yanga wanatujambisha hivi? Unajua, sasa katika kuelezea sidhani kama kila mwananchi ana shauku ya kutaka kumjua huyu namba 6 ni mtu wa namna gani. Na mimi pia nikiwemo, ingawaje sikubahatika kukutana naye, ila sifa nilizoambiwa na kiongozi wangu ase sio mtu wa kawaida.
Nani alikushawishi ukaingia kwenye muziki?
Ni story ndefu kidogo.
Tupe kidogo hivyo kidogo, usi nani sana.
Ni story ndefu kidogo.
Labda tukalia naye kama ambavyo uliwahi kulia. Tukumbushe tu kidogo ilikuwaje, nani alikufanya ukaupenda muziki, ukasema ngoja niingie kwenye muziki kidogo sana.
Sawa. Hapo nyuma nilikuwa Tip Top Connection kwa marehemu Tip Top Connection kwa marehemu Abdul Bonge.
Okay. Kwa Madi.
Ya mimi ndo nilikuwa msanii pale ambaye kwa 2015 panapo Mungu angelikuwa angewezesha basi ningekuwa sehemu nzuri. Hivi leo ninavyozungumza ningekuwa sehemu nzuri zaidi. Ndio hivyo alimchukua bosi wangu marehemu Abdul Bonge, kwa kukawa na changamoto ya mimi sasa kuchomoka pale. Kundi tayari kali na legalega, wengine wamekwenda Wasafi, wengine wanajitegemea. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa wanaukiwa tukabaki pale, tuna mbele hatuna nyuma. Ndio hivyo nikajikita sasa rasmi kuimbia klabu yangu, sababu uwezo wa kupromote nyimbo zangu za mapenzi ilikuwa inahitaji pesa, unajua. Ilikuwa inahitaji pesa kwa ndozi, wadau wapate, na ni kitu kigumu sana kwenye career ya muziki, hasa sisi kwa wasanii wachanga. Yeah, unaweza ukaamini kwamba kuimba sana ndo unaweza ni rahisi kusaidiwa ama rahisi kutoka, lakini muziki hauko hivyo. Tofauti na watu wa nje ambao wanatazama. Unaweza ukaimba kama kinanda, lakini kama upo kwenye system hauwezi kufanikiwa.
Na tunafahamu kwamba Abdul Bonge alifariki muda mrefu kidogo. Sasa kipindi ambacho hicho chote ambacho wewe ulikuwa ukimtegemea yeye na yeye kuondoka kwake, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Yeah.
Au ndo ulikuwa unaendelea na masuala yako ya usanii wa muziki au ndo uliacha kabisa kufanya muziki
Nilikuwa najitafuta kwa kipindi hichi tangu alipofariki mpaka sasa, nilikuwa najitafuta, so nimekuja kujipatia kwa wananchi huko.
kwa Yanga? Sasa miaka yote hiyo ulikuwa wapi?
Ina maana nilikuwa na haso, yani sio jambo dogo. Unajua mimi naheshimu sana msanii aliyefanikiwa. Sio jambo dogo na sio jambo rahisi kukujua umma wa watu, sio jambo rahisi.
Sio rahisi kama ambavyo watu wanaona.
Sio watu kama watu wanavyoona eti kwamba tu kurupu tu fulani kawa maarufu akajua kawaida. Kuna kazi inafanyika pale.
Nini ambacho kinafanyika hapo?
Hapo ni system tu, kwa sababu muziki wa mfumo umekuwa wa watu wachache, uingie kwenye marebo ya watu.
Mfumo.
Umeona, unaweza katokea mtu akasema bwana mimi naweza kuwekeza hela zangu hapo uende mjini. Lakini yule mtu maskini ya Mungu, kwa sababu hana njia zile za kumpitisha msanii, hela zake zikaliwa tu hata na walinzi wa getini au watu tu wajanja wajanja, ma DJ nini, lakini msanii asiende popote. Kwa hiyo ni system ambayo imetengenezwa na baadhi ya makundi ya watu kwenye kutengeneza huu muziki na soko zima la music hapa Tanzania.
Na kipindi ambacho huko kwa Abdul Bonge hapo Tip Top, ulikuwa unaimba muziki wa aina gani?
Mimi nilikuwa naimba muziki ya Bongo Flava na muziki wangu ulikuwa mzuri sana kiasi kwamba bosi wangu alishawishika kunisaidia mimi, na akasema kwamba kwa kipindi hichi ambacho nipo, kabla sijaenda China, maana kwa safari ya kuondoka kwenda China, yeye asafiri aende China, akaniambia mimi nikirudi kuna vitu vile vitatu hapa nitaviweka sawa, afu tujue tunafanyaje, kwa sababu Tip Top kama ilisinzia hivi, kwa alitaka kuirudisha, na msanii ambaye alitaka kurudi naye ilikuwa ni mimi.
Ndio. Usafiri kuelekea China. Okay.
Sema ndio hivyo, Mungu naye anapanga yake.
Hebu tukumbushe wimbo ambao unaukumbuka kipindi kile ambacho marehemu akiwa hai.
Safari ya mapenzi nilianza na wewe, nilikuwa lofa ukanifunza wewe, Tabia ya kuchiti sina, ukanisiniche Amina, mtoto gaigai lomzuzua, kwangu pakavu wamemchukua, ya Rabbi roho yangu hatainyofoa, mi bado sabufa langu sijaligomboa, nife na madeni huku napondwa, ama nipigwe Karimu Mandonga niache nilewe, mi demu wangu pombe.
Wimbo ulikuwa unaitwaje huo?
Demu wangu pombe.
Demu wako pombe.
Demu wangu pombe niliedit edit hapa kwa sababu kipindi kile.
Kisa cha kweli ama tu uliamua kutunga tu?
Ni kisa cha kweli kabisa kwa sababu
Alikuwa ni mwanamke wako, alikuwa mwanamke wako?
ni mwanamke wangu kabisa. Sasa kutokana na mavituko kwetu huku Swahilini Swahilini, basi ikapelekea sasa
Alikuwa anaitwa nani?
alikuwa anaitwa Amina.
Amina. Kwa hiyo watu wakapita naye.
Watu wakapita naye huko, akasema bwana, hii sasa hii too much. Bora nipende pombe.
Kuliko Amina.
Kuliko mapenzi tena, maana nilikuwa nishajiweka mbali na mahusiano.
Okay, sasa turudi hapa. Baada ya kuzunguka kote umeaso, ukaona uangukie huku Yanga.
Yeah.
Mipango yako ikoje?
Mipango yangu kwa kipindi hichi, kwa sababu bado najitafuta na natafuta wadau, sijapata wadau ambao wakuweza kuniwezesha kutoka sehemu moja.
Yaani kivipi wadau, unazungumzia nini hapo?
Nazungumzia watu wa kuendozi, kuwekeza kwenye muziki wangu ili niweze kusogea.
Watu kuwekeza kwenye upande wako.
So ndo najitafuta. Nashukuru Mungu kwenye familia yangu ya wananchi, si haba kidogo ninachokipata hicho hicho nakula nao, wananisapoti, bwana Mbogo hivi, Mbogo hivi, Mbogo hivi. Kuna familia yangu wanaitwa Yanga on Fire, kuna familia yangu inaitwa VIPB, kuna familia yangu Unstoppable, ni watu ambao wananizunguka, sema dogo fanya hichi, fanya kile, ninachokifanya, wana enjoy, wanafurahia. Kwenye matamasha ya Yanga nipo miaka na miaka. Kwa hiyo nashukuru Mungu mwaka huu kidogo viongozi wana support pia kwa ukubwa, kwa nafasi yao, kwa sababu wasanii tupo wengi unajua. Kuna kaka zetu wamekuja huku, ndugu zetu wamekuja huku, wana majina yao. So na sisi mpaka sisi tunaonekana mbele ya Mario, Diamond, na sisi pia tunaonekana tumo. Sio jambo dogo kwangu, ni hatua kubwa sana.
Sawa, ukipata nafasi ya kumwambia chochote Diamond Platnumz ambaye pia anafanya vizuri sana na tunafahamu nyewe wasanii pia mnamrespect sana Diamond Platnumz, ungemwambia nini hivi sasa na Manara TV anakutazama?
Yeah. Nina mengi ya kumwambia brother Nasibu, ambaye kumuita Nasibu Abdul.
Nasibu Abdul Diamond Platnumz.
Yeah, napenda kumwambia kwamba talanta zipo nyingi sana. Si mimi tu, kuna vijana wengi sana na huwezi kusaidia wote. Mwenye bahati hatabahatika. Kwa hiyo siwezi kusema sikubahatika, ila na imani unaniona, unanisikia, unaweza ukafanya jambo lolote.
Wimbo gani wa Diamond unaokubali sana?
Wimbo unaokubali, ndugu yangu ule, mimi nakubali nyimbo zake nyingi sana.
Ila mmoja?
Wimbo wake mmoja mimi ninaokubali, bana, nakubali nyimbo nyingi, nyimbo zake nazikubali.
Nyimbo ni nyingi zote, basi yoyote, basi yoyote, itaje yoyote. Ana nyimbo nyingi sana tunafahamu.
Nenda kamwambie.
Hebu tuimbie kidogo kama nenda kamwambie hiyo. Diamond anakutazama hivi sasa. Ehe. Ni wimbo ambao Diamond mwenyewe pia katika maisha yake ya mziki, huu wimbo ambao umeutaja hauwezi kuusahau. Nenda kamwambie hauwezi kusahau. Tupe kidogo nenda kamwambie.
Yeah, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mi, asema kamwambie.
Bwana, mimi najua una mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz.
Kumbuka.
Mtazamaji wa Manara TV unayemtazama na kumsikiliza hivi sasa ni Mbogo MC ambaye yeye aliamua mwenyewe kwa mapenzi yake baada ya harakati zake nyingi sana za kufanya mziki huku na kule, anakuambia kwamba katika maisha yake ya mziki alikuwa akimtegemea zaidi
Yes. Abdul Bonge.
Abdul Bonge ambaye alikuwa akimiliki Tip Top Connection ambaye tunafahamu pale amepita Madi ambaye yuko pale, Rais wa Manzese, kuna Dogo Janja yuko pale. Tunafahamu hawa wote ndio ukizungumzia Tip Top Connection lazima utaje hawa watu. Lakini akasema baada ya hapo marehemu kuondokewa na mpendwa wetu Abdu Bonge, na yeye harakati zake ni kama zikazima hivi za mziki. Baadaye kuja kujitafuta tafuta wananchi hawa hapa kwa maana Young Sports Club kufanya vizuri kwake, na hivi sasa kuna ile trending ya namba 6 ile.
Yeah.
Akasema acha mimi kwa mapenzi yangu ni utunge wimbo ambao utahusishwa na hiyo namba 6, jezi namba 6.
Yeah.
Umesikia ametupa kidokezo kidogo wimbo wake, pengine na wewe pia unausikiliza huko, lakini anachokiomba kikubwa sana ni kwa wadau ambao Wanajua harakati hizi za muziki. Yeye mwenyewe kipaji anacho, lakini sasa kupata ile nguvu. Lakini pia yupo mwanao hapa, pengine tungeweza kusikia namna ambavyo anavyokufahamu na kujua kidogo.
Yeah.
Aje zungumzie bana, karibu kidogo mzungumzie bwana Mbogo MC.
Familia yangu.
Bwana amekuja naye, tuko naye hapa na harakati zake. Vijana ndivyo ambavyo wanapambana kuitafuta kesho yao. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Anakuta nani ndugu yangu?
Kwa majina ananiita Elia.
Wewe mwenyewe pia unaimba?
Hapana.
Uko naye vipi huyu?
Huyu ni mwanangu ambaye nimeona ni msapoti kwa kidogo ambacho alichonacho. Anafanya kazi ya mziki, kazi ambayo ina manguli wengi wa mziki.
Okay.
Lakini ukiangalia yeye kwa kipaji chake, ana uwezo mkubwa sana.
Ndio.
Ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo wasanii wakubwa wanakifanya.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa apewe sapoti, atafika mbali zaidi hapa alipo. Tunamuona kama Mbogo MC, msanii ambaye amekuja, anafanya vizuri, ana ngoma za Yanga zinafanya vizuri, lakini naamini kwa ambavyo nimekuwa naye karibu, nimemsikiliza, anafanya makubwa. Kweli.
Sawa, nyinyi kama hivyo ambavyo unazungumza, ukiwaambia hao watu ambao mnawaambia, mnataka wafanye nini ili Mbogo MC uone anatimiza ndoto zake na wewe ndio ni mtu wake wa karibu?
Kiukweli watu ambao wanamtazama Mbogo MC kwa muda huu au kwa wakati wote ambao watamtazama, kiukweli Mbogo ana kipaji kikubwa sana. Anahitaji support yenu. Support sio lazima umpe hela au ufanye nini, lakini kusapoti kazi anayofanya, ngoma zake unaweza ukazisikia popote, lakini unaweza ukashare, ukacomment. Kile chochote ambacho unakifanya kwake kinaweza kikawa support na kikampushi sehemu moja kwenda nyingine. Huenda wewe unavyosupport ngoma zake ukawa ni chachu au ngazi ya mtu mkubwa zaidi ya wewe kuiona na kuendelea kuisupport na akapenda na kukuza kipaji chake zaidi ya hapo.
Yanga wamemtangaza kocha mkuu. Mimi ninaweza nikakuza tu swala la kizushi. Waweza kunipa jina lake kocha mkuu wa Yanga ambaye ametangazwa wa Yanga?
Gamondi.
Gamondi.
Yeah.
Mna imani naye? Amechukua nafasi ya kocha aliyeondoka. Ambaye kwa nani vile?
Nabi.
Nabi, unafuatilia sana mpira.
Profesa.
Profesa Nabi. Mna imani na Gamondi?
Ya, tuna imani na Gamondi kwa sababu hata Nasreddine Nabi alivyokuja maneno yalikuwa mengi kwa sababu hakuwa na CV kubwa kama ilivyo kwa sasa hivi kwa Gamondi, lakini tuna imani na Yanga walichokichagua wao, ina maana wao wameshakiona mpaka kutuletea sisi mashabiki wao, ina maana wao wamejua zaidi ubora wake na atatufikisha Yanga kule tunapohitaji.
Sawa. Na vipi mnaona msimu ujao utakuwa msimu wenu?
Yeah,
Simba haiwatishi namna ambavyo inasajili.
Mimi nikiongelea Simba naona kama wanakurupuka kwa sababu ya mashindano yaliyopo mbele yao, wanatamani wafanye vizuri, lakini mimi na imani na Yanga kwa sababu Yanga kama imefanya vizuri msimu huu hapa, msimu ujao itafanya vizuri zaidi kwa sababu ukiangalia kikosi chetu hakina mabadiliko sana. Kwa hiyo sisi hatufanyi kubadilisha timu au kuunda wachezaji wapya tusubiri wazoeane. Sisi tutaanza na kikosi ambacho kimeshazoeana, alafu baada ya hapo tunawaingiza wale wachezaji wapya kwa ajili ya kuziba zile gap ambazo zinaonekana tunazihitaji.
Hakuna mchezaji ambaye ametambulishwa pale Simba amewatisha nyinyi Yanga?
Mimi kwa upande wangu? Hapana.
Kweli?
Hapana.
Kabisa kabisa.
Hakuna mchezaji wa Simba ambaye ametambulishwa akanitishia mimi.
Bwana, asante sana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Mbogo MC.
Ndio.
Bwana, kumbushe tena kidogo kile kionjo cha wimbo namba 6 tufunge tumalize hapa.
Alishinda mechi peke yake mwezi wa Ramadhani, wenzie kurudi kufuturu tatu kambani. Ana balaa huyo, analijua boli, ana balaa, analijua boli, namba 6 unamjua.
Bwana, hatuwezi kumaliza yote. Kikubwa tunatamani sana kumuona Mbogo MC, MC Mbogo akiendeleza kila ambacho anakifanya. Sisi tunajivunia sana Manara TV kuona vipaji kama hivi vinakuja kwa wingi, vijana wanafanya, wanaumiza kichwa. Ona namna ambavyo mtu amekaa chini akasema namba 6 lazima iandikiwe wimbo, na ametoka na bonge la dude. Na imani yangu ni kubwa, wimbo huu unaenda kuwa trending. Sisemi kwa bahati mbaya, nina imani. Lakini katika interview unachokiona hapa ndicho ambacho kimetupa sisi nguvu kubwa ya interview. Labda nisimame sasa ni kuonyeshe, labda ujionee bidhaa ambazo zinapatikana hapa GSM. Hapa tuko tumekalia kochi, kama unavyoliona ni bidhaa kutoka GSM, lakini pia kuna meza hapa unaziona. Na mimi nikushauri tembelea katika maduka yao ikiwemo hapa Salamanda, Floor 5 tu ukifika hapa unakutana na kila kitu, unaona meza, kuna viti, kila kitu kinapatikana hapa GSM. Kuna vitu vya nyumbani, kuna majagi hapa, kuna mito. Njoo nikuonyeshe GSM namna ambavyo wamekuwa na balaa lao. Kuna mito hapa, kuna vifaa vya kuwekea kama chakula nini na nini, kuna mataulo mazuri kabisa. Yaani si watu ambao wanabahatisha. Bwana, kati ya vitu vyote ambavyo nimemuonyesha mtazamaji kabla tujafunga MC, wewe labda umevutiwa hapa na bidhaa gani?
Yes.
Labda ungepata nafasi ya kusema njoo bwana GSM pale floor namba 3, twende tukachague mzigo. Wewe ungeondoka na mzigo gani hapa?
Bwana, kwa upande huu hapa huo. Bwana, hapa kuna vitu vingi sana vya kupikia, mataulo ya kuogea, vitu kibao.
Kama wewe jinsi ulivyovaa mavazi yako, si unaona kama kuna vitu vyako vya upishi hapa eh?
Yaani da, ndio maana nataka nimsogeze hapa bwana cameraman, ya.
Aone vitu vya upishi upishi hapo.
Kuna plastic ware, ya kuna dinnerware, yaani kuna vitu kibao hapa vya kupika pika.
Bwana mtazamaji, tazama vitu hapo vya
Hapa GSM.
Wewe umetamani nini? Labda pengine ungepata nafasi ya kumpelekea hata shemeji nyumbani hapa.
Oh.
Vitu wewe ungeondoka na nini hapa?
Sio mchezo, mimi bwana ningeondoka hata na kiflampeni fulani hivi cha kukaangia kaangia mchuzi nini kupikia pikia mayai ili mambo yawe sawa, sio mchezo.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, ndivyo ambavyo hapa GSM Salamanda kila kitu kipo. Yaani hapa ndio jumba la washindi. Ukihitaji jambo lolote ukifika hapa basi unaweza kujipatia. Kwa interview kali kabisa na MC Mbogo, Mbogo MC. Tumefanya kile ambacho anacho, umesikia wimbo namba 6. Mimi na imani wimbo huu kama ambavyo nimetoka kusema hapa, wadau mnakwenda kumsupport, tuendelee kupata vitu kama hivi na wengine wengi ambao wanakuja.
Yeah. Yeah.
Bwana mimi nikushukuru sana bwana. Asante sana bwana.
Sawa, lakini ningependa kuambia mashabiki na wadau kuwa Instagram yangu natumia Mbogo MC, YouTube account yangu Mbogo MC, ukija TikTok wapi Mbogo Yanga unanipata kabisa bila shida.
Sawa. Au sio?
Naomba support yenu wadau na wapenzi wa Young Africans.
Lakini pia sisi Manara TV, subscribe pale YouTube kwa jina hilo hilo. Ukienda Instagram pale Manara TV pia tunapatikana. Mtandao mpya pia umekuja. Umeingia kwenye mtandao?
Hapana, kwa kweli bado kuna changamoto, ila kuna mtu fulani nimeambia kwanza nielekeze, maana mazingira yake kule si vamia mitandao.
Haujajisajili kule? Akuelekeze namna. Upo kama Instagram tu.
Namna.
Ukiingia huko pia tunapatikana Manara TV, kuna Twitter tuko huko, Facebook pia, ni kote kule ambapo kwenye social media sisi ni mabingwa.
Okay.